Abana bamenya mu boarding sha machungu. Watoto wanaishi kwa hali duni in boarding schools. Wazazi tuchukue role yetu ya kutunza watoto. Hata ukienda kwa nchi zenye zimeendelea kama kule Marekani, kwenda Europe, ukienda wapi, huwezi kukutana na boarding school. There's no boarding school there. Hakuna America, hakuna boarding school. Watoto wanarudi nyumba, wanaenda kwa shule, wakurudi nyumbani. Na unajua tulikuwa tunakimbilia Alliance, tunakimbilia Mangu kwa sababu we were looking for A. Tulikuwa natafuta mtoto aende asome kule kwa primary kwa sababu hao ndio wanapitisha, tunatafuta 400 marks. But with CBC imetoa hiyo maneno. We are no longer looking for S. We are looking at your talent. We are looking at your skill. We are looking, kama huwezi pata A, we can get you as a mason. Okay, because hawa walimu wamekaa, wamehitimu kama wale wako Kakamega High. They are the same teachers. Abana bamenya mu boarding sha machungu. Watoto wanaishi kwa hali duni in boarding schools. They are sleeping in corridors. They are sleeping in dining halls. For what? Ndio nini ifanyike? Let us just bring our children at home. Hawa wazazi pia who are escaping responsibility wachunge watoto. Mtoto akitaka kuchoma kitu achome kwao.
Yes.
Yes. Sasa mimi nikienda bunge naenda kuweka mswada to abolish boarding schools.
Achome kwao. Yes. Yes. That is all right.
Naenda kupeleka hiyo mswada kusema mabilioni yenye napewa na mashule za kina Alliance, hata Ikonyero, Mwangaza, Ishibeya wapewe mapesa. Then every area ikuwe na improved schools. That's what we are going to do. Wazazi wachukue responsibility. Ministry of Education wawache kuongea ni kama they don't understand what they are saying. Ministry of Education waweze kukuja na kufanya kazi yao. Kazi yao, let them bring money to schools, kwa sababu hawaleti capitation.